Kwa majina naitwa Profesa Eric Vitus Komba, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, taasisi ambayo ina jukumu la kuibua, kutathmini na kusambaza teknolojia bora za mifugo. Na ninaposema teknolojia bora za mifugo zinagusa maeneo yote. Kwanza mifugo wenyewe, lakini pia malisho pamoja na mbegu za malisho, lakini na vyakula vya mifugo. Hatuna majina ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza kuna moja inaitwa prebiotic na nyingine inaitwa probiotic. Sasa teknolojia hizi mbili ambazo mdau huyu amezishika hapa ni mwelekeo wa sekta za uzalishaji duniani kote. Nitazungumzia faida ya teknolojia hizi mbili. Teknolojia hizi mbili zinakuja kuwa mbadala wa matumizi ya kemikali katika sekta ya mifugo, lakini pia katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo teknolojia hizi zenyewe sio kemikali kabisa, lakini ni virutubisho tu, lakini zinafanya kazi kama ifuatavyo. Nitazungumzia teknolojia moja baada ya nyingine. Tukianza na teknolojia ya kwanza ambayo ni prebiotics. Yenyewe ni mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali ambavyo aidha mnyama akitumia au teknolojia hizi pia zinatumika kwenye kilimo cha mazao au uzalishaji wa mazao. Mnyama akitumia au zikitumika kwenye uzalishaji wa mazao, zenyewe zina uwezo wa kuvuta au kuwakaribisha wale wadudu au bakteria ambao tunasema ni bakteria wa faida. Kwa Kiingereza tunaita beneficial organisms, ambao bakteria hao sasa wana kazi aidha kwenye udongo, wanarutubisha udongo, kwa hiyo kusaidia ukuaji wa mimea, lakini kwa matumizi ya mifugo ikiwemo binadamu pia wanaweza wakatumia hizi teknolojia. Wale wadudu ambao ni beneficial au wadudu wa faida ambao wanavutwa na hayo madini pamoja na virutubisho vingine, wana kazi kadhaa. Namba moja ni kuongeza kinga ya mwili, lakini namba mbili ni kusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona mchanganyiko huu wa matokeo ya virutubisho hivi yanasaidia kufanya ukuaji kama ni wa mfugo kuwa wa haraka, lakini pia ni ukuaji au ukuzaji wa mfugo huo bila kupata magonjwa. Kwa hiyo inasaidia katika uzalishaji pia, kwa hiyo inaongeza tija kwa kuwa mfugaji huyo atakuwa kwa haraka, kwa hiyo mazao mengi, lakini pia hata ugua, kwa hiyo matumizi ya madawa na vitu vingine yanapungua. Kwa hiyo mfugaji anapata tija zaidi. Lakini teknolojia ya pili ambayo nimesema inaitwa probiotics. Hii inahusisha utengenezaji katika maabara wa wale wadudu ambao ile teknolojia ya kwanza inawavuta. Kwa hiyo ya pili ni wadudu wenyewe tayari wameshatengenezwa na wamekuwa packed. Kwa hiyo wapo tayari kwa matumizi aidha kwenye mwili wa mfugo au mwili wa binadamu. Kwa hiyo mfugo anapotumia teknolojia hii, moja kwa moja wale wadudu wanaenda kufanya zile kazi nilizosema. Kazi ya kwanza ni kurahisisha mmeng'enyo wa chakula, lakini kazi ya pili ni kuongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wafugaji wetu lakini pia wakulima wakimbilia teknolojia hizi, wazichukue, waziamini, kwani katika Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania tumeshafanyia utafiti. Hii tumefanyia utafiti kwenye mifugo kama vile kuku na ng'ombe, lakini zile ambazo zinahusu ambazo ni mbolea upande wa mazao tumefanyia kwenye upande wa malisho. Sasa rai yangu kama nilivyosema kuwa wafugaji wetu lakini na wakulima wazikimbilie teknolojia hizi. Ni kwamba mdau huyu anazileta teknolojia hizi kutoka Indonesia kwa wingi. Kwa hiyo kuna vyanzo mbalimbali, tutatoa mawasiliano ili wale wanaohitaji waweze kuzitumia kwa faida kubwa mbili. Kwanza kuongeza uzalishaji, lakini pia kulinda afya za binadamu, kwa sababu uzalishaji wa mazao, uzalishaji wa mifugo kwa kutumia kemikali pia una athari kwenye afya za binadamu. Lakini kama nilivyosema, faida ya pili ni kwamba unapata mazao mengi na mazao bora. Kwa hiyo hii itasaidia katika kuimarisha usalama wa chakula, lakini namba mbili katika kuimarisha tunasema Kajuna nisaidie, food security, food safety. Kwanza inasaidia katika usalama wa chakula, lakini tunapozungumzia usalama wa chakula hapo tunazungumzia uwingi wa mahitaji ya chakula. Lakini cha pili tunasema ubora wa kile chakula. Ubora katika maeneo mawili, virutubisho, lakini la pili ni kutokuwa na aidha vimelea vya wadudu, lakini pia kutokuwa na mabaki ya madawa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii yote ni faida.
Sasa mdau huyu tumeshafanya naye kazi kwa kipindi cha miaka 3 mpaka sasa. Amekuwa akiingiza hizi malighafi kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Tumekuwa tukifanya tafiti zetu kama nilivyosema, matumizi mbalimbali ya hizi products. Kwa hiyo imefikia hatua sasa tumekamilisha hizo tafiti na tunaweza kuwaambia umma kuwa hizi products zinafanya kazi iliyokusudiwa na kama ilivyoainishwa katika vifungashio, lakini pia products hizi ni salama kwa matumizi ya uzalishaji wa aidha mazao ya mifugo au mazao ya kilimo kwa matumizi ya binadamu.